Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: uhaba wa makazi barani Afrika, tatizo liko wapi? Tunachanganua mchakato wa ununuzi, kodi za nyumba na pia huduma za mikopo. Baadaye, je, unafahamu kuwa safari za kibiashara na kuhudhuria makongamano ni utalii pia? Tunaangazia jinsi sekta hii inavyoshamiri na namna gani inaweza kuwa fursa kwa wafanyabiashara wanaoinukia. Kisha, si rahisi kama inavyoonekana. Je, mwanaume anaweza kupodoa kwa ustadi? Utajionea. Kutoka Nairobi, Kenya, hujambo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara kwa kina kutoka barani na kimataifa, uchambuzi, mahojiano na maoni yako. Mimi ni Zawadi Mudibo. Na sekta ya nyumba na makao imesalia kuwa eneo la kiuchumi linalotatiza nchi nyingi za Afrika. Ukanda wa Afrika Mashariki, tatizo hili limekita mizizi. Wengi wanajiuliza, na tutaangazia katika ukuta wetu wa Kutomasa, kati ya kukodi nyumba na kuinunua kwa mkopo, chaguo bora ni lipi? Haya basi, tupate usemi kama ifuatavyo. Hebu tazama usemi huu wa Benki ya Dunia, eti asilimia 94 ya watu katika bara letu hawahitimu mikopo ya kufadhili umiliki wa nyumba. Na tutaweza kuangalia swala hilo kwa kina sasa. Tupate msema kweli. Na katika maeneo ya Afrika Kusini hali iko vipi? Nyumba ambayo inagharimu dola 10,000 itakugharimu dola 174 kwa mwezi kwa miongo miwili. Wenye uwezo wa kumudu ni kama asilimia 70 ya wakazi wa maeneo ya miji. Na kutoka Afrika Kusini tutaangazia sasa maeneo ya Afrika ya Magharibi. Na katika maeneo ya Afrika Magharibi tunaenda katika taifa la Ghana. Ghana kunani? Haya basi, nyumba sawia na hiyo itagharimu dola 646 kwa mkopo kila mwezi kwa miaka 20. Ni asilimia ambayo ni 22 tu ya wenyeji wa maeneo ya miji ambao wanaweza kumudu katika maeneo haya. Na kutoka Ghana sasa nataka sasa tuangazie sehemu nyingineo ambayo ni karibu na ukanda wa Afrika ya Mashariki, nako ni Sudan Kusini. Amini usiamini, gharama ni zaidi ya dola 1,300 kila mwezi kwa muda sawia na huo. Maajabu ni asilimia 3 tu ya wakazi wa maeneo miji wenye nafasi hii ya kifedha. Na kama ilivyo ada, tumezungumza na wataalamu wetu kutoka barani Afrika chini ya nembo ya Mia Bora, watupe kauli yao au kauli zao kuhusiana na swala hili. Tazama.
Naona ni bora kurent kuliko kuchukua mortgage kwa sababu unapochukua mortgage kuna malipo ambayo lazima unalipa consistently kwa muda mrefu kidogo, na kama mfanyabiashara na mjasiriamali kuna fluctuation ya season, kuna high season, kuna low season, inategemea na nature ya business. Kwa hiyo naona ni kwa upande wangu ni bora kurent.
Mimi binafsi ningependelea kukodi nyumba kwa sababu ukikodi nyumba una uhuru wa kufanya chochote unachotaka. Ukitaka kuondoka, unaweza ukaondoka, unaweza ukaenda kupanga sehemu nyingine. Lakini ukichukua mkopo wa nyumba inamaanisha lazima ukae kwenye hiyo nyumba mpaka utakapomaliza mkopo.
Kununua nyumba kwa mkopo wa benki sio watu wengi ambao wanaweza kumudu hiyo. Kwa hiyo kuna option ya tatu ambayo hamjaongelea, kununua ardhi na kujenga. Mimi ningekuwa na uwezo huo ndo ningefanya hivyo kuliko kukodi au kujaribu kununua nyumba.
Ni mambo gani basi unayofaa kuzingatia wakati ukinunua nyumba yako ya kwanza? Mtaalamu wa masuala ya fedha Farhana Kureshi anaeleza.
With the right amount of discipline
Inahitaji nidhamu, uaminifu na kufahamu utaratibu wa sekta ya nyumba vizuri. Kuna mambo matatu ambayo unafaa kuzingatia iwapo unataka kununua nyumba yako ya kwanza.
to do if you're buying your own house.
Usichukue mkopo katika benki wakati ukinunua nyumba mara ya kwanza, kwani kiwango cha riba kinaweza kuwa juu hata zaidi ya gharama ya nyumba yenyewe, na kisha utatakiwa kulipa deni kati ya miaka 15 hadi 20. Iwapo hauna fedha za kutosha, endelea kuweka akiba hadi pale utakapopata kiwango kinachoweza kununua nyumba.
Buying your first house to buy together in a group, either.
Pia ni muhimu kuwa katika chama au kikundi unaponunua nyumba, yaani mfanye mpango wa pamoja na marafiki unaowaamini au hata jamaa wa familia yako.
Hii ni kwa sababu gharama ya nyumba iko juu na inaweza kuwa tatizo kwa mtu mmoja kupata fedha za kutosha. Lakini mnapokuwa wengi, mnaweza kupata nyumba nzuri zaidi hata kuliko ukiwa peke yako.
In comparison doing it yourself, you probably have access to much better quality housing as well in the process.
Pia unaweza kuzingatia mpango wa off-plan ambapo unaanza malipo kabla ya ujenzi kuanza. Unaweza kupata kuwa bei ya nyumba ni nafuu kidogo, na pia hii inakupa muda zaidi wa kuilipia. Ukiendelea hivyo, utapata umebakisha pesa kidogo za kulipa ujenzi ukikamilika, na hivyo utamiliki nyumba yako.
Gradually, and by the time the construction is complete, you will find you have a very small balance.
Kwa sasa tuangazie taarifa za biashara kutoka mataifa mengine barani na kimataifa. Uchumi wa Afrika Kusini unaonekana kuimarika baada ya kupanuka kwa 2% katika muhula wa tatu wa mwaka. Upanuzi huo umetilia maanani jitihada zinazofanywa kuweza kuboresha nafasi za kazi katika maeneo hayo na ukosefu wa idadi ya umeme ya kutosha kukimu mahitaji ya kiuchumi umetajwa kuwa kizingiti kikubwa dhidi ya jitihada hizo. Na bei ya bidhaa za umeme na za kielektroniki zinatarajiwa kuongezeka dunia nzima baada ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo kutangaza nyongeza ya 300% ya malimbikizi ya fedha za mgao zitakazolipwa kwa serikali na kampuni za kuchimba madini. DRC iko katika mstari wa mbele katika kuchimba madini na kuzalisha aina ya cobalt yanayotumiwa kutengeneza betri au vifaa vya kuzalisha nguvu za umeme katika magari na mashine nyingine. National Foods ambayo ni mojawapo ya kampuni kubwa za kusaga ngano nchini Zimbabwe haijafungwa leo kama ilivyotarajiwa. Kampuni hiyo ilikuwa imesema ilikosa kuwalipa wafanye biashara wanaoiletea bidhaa kutokana na uhaba wa sarafu za kigeni. Sasa serikali inafanya juhudi na kutoa ngano za kampuni za kusaga bidhaa hiyo ili kuzuia kutokea kwa uhaba wa chakula. Hii ni Mitikasi kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Nilijitosa katika nyanja ya kinadada nikajaribu kuwapamba na vipodozi. Utajionea mbivu na mbichi katika muda usio mrefu. Je, unafahamu kuwa kila unaposafiri na kuhudhuria mikutano pia huo ni utalii? Utalii wa aina hii unatokana na makongamano umeendelea kuimarika barani Afrika na unachangia pakubwa katika uchumi za nchi, kwani hutoa nafasi kwa wawekezaji na kuweza kufanya biashara. Tuchukue mfano wa wiki iliyopita tu ambapo Afrika iliandaa kongamano kubwa kuhusu uchumi endelevu unaotokana na rasilimali za maji. Zaidi ya watu 17,000 walihudhuria na mikataba 62 iliyohusisha mabilioni ya fedha ilitiwa saini kufika kilele cha mkutano. Mfano mwingine ni Rwanda, taifa ambalo limekuwa likiwekeza katika sekta hii na kufaidika kiuchumi. Mwaka jana pekee nchi hiyo iliandaa mikutano 169 ya kimataifa na kujizolea dola milioni 42. Swali ni iwapo ungependa biashara yako inufaike na utalii wa aina hii, nini unahitajika kufanya? Tunaungana naye sasa George Ndirangu, mwandishi mzoefu wa BBC wa maswala haya, aweze kutueleza kuhusiana na swala zima hili. George, wewe ni mzoefu wa maswala haya na umekuwa mwenyeji wa taifa la Rwanda. Sijui kulingana na wewe Rwanda imejizatiti kivipi ikilinganishwa na mataifa mengine barani?
Right, mzoefu kweli. Shukran Mudibo. Sasa tuanze na mapato kutoka kwa utalii wa mikutano.
Naam.
Rwanda wameongeza mapato kwa kipindi cha miaka 5 tu, wamezidisha zaidi ya 50% kutoka mapato ya kama milioni 23 hadi milioni 42 miaka 5 tu. Na haya walisema ni kwamba ni kwa sababu wamekuwa wakishughulikia maneno yaliyokuwa kufanya kama obstacles. Vitu kama visa vilikuwa shida, wamezishughulikia. Hamna wasiwasi unapotaka visa unazipata kwa uwanja wa ndege. Vitu kama wakitaka kushughulikia mambo ya kujua kama hizi events tunazozifanya kama zitakuwa kama ni utalii tu ama zitakuwa na athari kwa uchumi, wamezishughulikia zote. Tunaweza kuona kwamba wame streamline, wakasema kwamba kama tunazo mahali pa mikongamano zitaweza kuwahoji watu 3,000 Zingine pia zinakuja miaka zijazo.
Labda nikukate kidogo, ukiangazia ushindani, manake Rwanda najua kwamba kuna mataifa ambayo yameitangulia.
Ndio.
Inawezaje kuyapa mataifa hayo ushindani na kuweza kuchuma faida hiyo?
Rwanda tuiona kama nchi ndogo, lakini yanayotendeka mle ni makubwa. Tuanze kwanza na hayo. Vituo vya mkutano. Walikuwa na zingine ambazo kama iliyoitwa Kigali Convention Center iliyoweza kuhost maelfu ya watu. Sasa kunazo zingine ambazo sasa zinakuja pia, Kiswahili pia changanya. Alafu sasa pia tunayo pia maneno kama hoteli mpya Radisson, Marriott zinazokuja pia, tunaziona zikikimbilia mle, maneno kama
Kwa hivyo Rwanda imeweza kuwa ni kivutio cha hoteli za kimataifa.
ni kivutio pia, na bado kuna mengine yanayokuja.
Shukrani sana George. George Ndirangu huyo mwandishi wa BBC. Naam, kukata nyusi, kuchana kope au hata kupodoa. Semi ambazo hutarajii au wanaume kutaja wala hata kujihusisha nazo kibiashara. Lakini wengi wanahusika na kuchuma vinono katika sekta hii yenye thamani ya mabilioni ya dola barani. Nilikutana na barobaro wanachuma faida kutokana na shughuli ya vipodozi. Huenda ukadhania kuwa wanaume hawavutiwi na maswala ya upodozi. Amini usiamini, hii leo niko katikati mwa jiji la Nairobi na nakutana na vijana wa kiume ambao kazi yao kuu ni kuwapodoa kina dada. Na huenda pia mimi nitajifunza mawili matatu. Ah, fiti fiti. Ni aje Maina?
Kabisa.
Hey, habari bana.
Job tu kukazana manze.
Niambie, itakuwaje?
Kabisa. Niko na client hata ananingojea hapo ndio na twende tumuone.
Asi twende basi. Si kawaida, lakini njia hii ya kuvutia wateja yaonekana kuzaa matunda.
Wakati unaenda kuita mteja pale chini, lazima ukuwe na leseni ya kuita huyo mteja, na kama una basi anakuweka ndani.
Mbona wanaume wanachangamkia hii kazi sana?
Unajua wanawake wanapenda wanaume wakiwafanyia hii kazi kwa sababu mwanamke akikufanyia hataki uwe mrembo kama alivyo. Sioni kama nitaiacha hii kazi juu nina mwito wa kuifanya hii kazi. Siwezi kosa elfu yangu elfu zangu mbili kwa siku.
Tueleze jinsi ambavyo malipo yako na malipo ya mwenye duka mnavyogawanya.
Yeye chake anachopata ni cha duka na cha vipodozi, na mimi changu nachopata ni cha mteja na cha taaluma.
Aidha husafiri zaidi ya kilomita 175 kila wiki mbili kupokea vipodozi.
Akakuja akanitengeza eyebrows na nikaulizwa na watu kadhaa, umetengezea wapi? Nikawaleta, akatengeza poa. So nikaona tu ni sawa.
Haya mtazamaji, ndiyo tulioweza kuandalia kwa hii leo. Mie naitwa Zawadi Mudibo. Uwe na wakati mwema, hiyo kesho pia ni siku.